Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekutana na kufanya mazungumzo na Waziri wa Fedha wa Qatar ambaye pia ni mwenyekiti wa ukarimu wa Qatar, Mheshimiwa Ali bin Ahmed Al Kuwari aliambatana na ujumbe wake Doha nchini Qatar. Katika mkutano huo wamezungumzia masuala ya kikodi baina ya Tanzania na Qatar, uwekezaji, biashara, sekta ya nishati ya gesi, ufugaji, utalii pamoja na kilimo. Pia wamejadiliana kuhusu uzoefu kwenye masuala ya utalii ambapo Qatar wamepiga hatua kubwa kwenye sekta hiyo, hususan ukarimu kwa wageni pamoja na jinsi ya uendelezaji wa miundombinu. Kwa upande wa afya, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pia amekutana na kuzungumza na Waziri wa Afya wa Qatar, Dr. Hanan Mohamed Al Kuwari, ambapo wamejadiliana mambo mbalimbali yatakayonufaisha Tanzania katika sekta ya afya. Pia Mheshimiwa Rais pamoja na Waziri wa Afya wa Qatar walikubaliana wataalamu wetu wabadilishane uzoefu kwenye sekta hiyo ya afya, ambapo Qatar kwa sasa wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa katika utoaji wa huduma na vifaa vya kisasa. Pia Waziri wa Afya wa Qatar amesema wapo tayari kutoa mafunzo kwa wataalamu wa Kitanzania katika sekta hiyo ya afya, hasa katika huduma za dharura pamoja na za kibingwa. Mimi naitwa Nizia Morris, nikusihi mtazamaji wa Global TV Online, hakikisha umesubscribe channel hii kwa kubonyeza maneno mekundu hapo yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili upate notification kila tunapoweka taarifa mpya. Asante.
Maswali yamekuwa mengi sana kwamba kwa sisi ambao hatuna magari tunaweza tukatumia Poppy sehemu gani? Kitu kikubwa ambacho nataka nikwambie, ukishika box ya Poppy Air Fresher, angalia kwa nyuma kule kwenye box wamekuandikia jinsi gani ambavyo unaweza ukaitumia Poppy. Sio kwenye gari peke yake. Unaweza ukaweka Poppy kwenye gari, lakini pia Poppy unaweza ukaweka ofisini. Poppy hiyo hiyo unaweza ukaweka sitting room, Poppy unaweza ukaweka chumbani, chooni, Poppy hata kama kwenye boti pia unaweza ukaweka. Kwa hiyo Poppy inakaa sehemu nyingi sana, sio lazima iwe kwenye gari. Uzuri wa Poppy, Poppy ndio air fresh ambayo ni ya kimataifa kwa hapa kwetu Tanzania. Kuna manukato mengi sana ambayo tunayatumia hapa lakini sio ya kimataifa. Kuna nchi zingine ukienda huko ukiulizia manukato mengine haya ya ajabu ajabu hupati, lakini Poppy inapatikana hapa. Zilipotea kwa sababu watu waliziduplicate, yani wajanja waliweka zile feki feki. Sasa habari imerudi ya kwamba Poppy zipo na zinapatikana kwa wingi sana. Fanya hivi, nenda dukani, hakikisha unajua Poppy original ni ipi, na unapoenda kununua hakikisha unanunua Poppy ambayo ni original. Unaposhika Poppy itikise, itatengeneza povu. Lile povu ukiona limepotea ndani ya muda mchache tu, ujue hiyo ni original. Ukitikisa povu limekaa muda mrefu zaidi ya dakika moja, ujue hiyo Poppy sio Poppy original.